Alhamdulillahi dhil jalali wa shari'ul haram wal halal. Thumma salatu Allahi ma'a salami ala nabi al-Mustafa at-Tihami Muhammadin al-hadi min ad-dalali wa afdali sahabi wa khairi ali. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah. Uislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nami ninavyohusia nafsi yangu kufanya hivyo. Ndugu Islam, qala Allah Ta'ala fi kitabihi al-Karim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffah kama yuqatilukum kaffah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sadaqallahu azim. Waislamu, tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe thawabu ya kuisikiliza Qur'an. Ndugu Islam, aya hii inapatikana katika sura Tauba pale Mwenyezi Mungu aliposema kwamba hakika idadi ya miezi hii ni 12, na miezi hii Mwenyezi Mungu ameikadiria toka siku anaumba mbingu na ardhi. Na katika miezi hii 12 kuna miezi minne ni mitukufu hiyo. Allah akatoa agizo kwamba katika miezi hiyo mitukufu msidhulumu nafsi zenu, msidhulumu nafsi zenu katika kufanya maasi. Akaendelea zaidi akasema, waqatil mushrikuna kafa, waqatil mushrikina kafa kama yuqatilukum kafa, wapigeni vita washirikina wote kama ambavyo wao wanafanya hivyo kwenu, na mtambue kwa hakika ya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wacha Mungu. Ndugu Islam, katika aya hii ile miezi ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja ambayo ni Muharram, kuna Safar, kuna Rabiul Awwal, kuna Rabiul Akhir, kuna Jumada al-Awwal, Jumada al-Akhir, kuna Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhul Qa'da na Dhul Hijja. Miezi hii Waislamu, hii ndio kalenda. Kalenda yetu hii ni kalenda ya Waislamu. Hivi sasa mwezi huu wa Dhulhijja ndio tunauaga, ndani ya siku mbili hivi tunatarajia kuupokea mwezi unaoitwa Muharram. Utakuwa ni mwezi wa mwanzo kabisa katika mwaka mpya wa Kiislamu. Tunalizungumza hili Waislamu kwa sababu hivi sasa watoto wetu wengi hawaifahamu miezi hii ya Kiislamu, na kama utamwambia mtoto labda akutajie miezi hii ya Kiislamu, miezi 12, basi atashindwa kufanya hivyo kwa sababu tumeipuuza na hatuifanyii kazi. Mwezi wa Muharram ndio mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, le tukio la hijra lilitokea katika mwezi huo, na ndio tarehe ya Kiislamu imeanza kuhesabiwa katika mwezi wa Muharram. Kwa hivyo mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza kabisa katika kalenda ya Kiislamu.
Na watu wanadhani labda miezi hii ambayo tumeitaja Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabi, Rajab, Shaaban, miezi hii wanafikiri labda ni miezi ya Kiarabu. Hii sio miezi ya Waarabu, hii ni miezi ya Waislamu. Waarabu katika kanuni zao wanayo miezi yao. Kwa mfano, kuna mwezi unaitwa Kanunu Thani, kuna Shubat mwezi wa pili, mwezi wa tatu unaitwa Adhar, wa nne wanaita Naisan, wa tano wanaita Ayyar, wa sita wanaita Huzairan, wa saba Tamun, wa nane Ab, wa tisa Ailul, wa 10 Tishrinu Awwal, wa 11 Tishrinu Thani na wa 12 Kanuni Awwal. Hii ndio miezi ya Kiarabu. Sisi Waislamu, Waarabu, wasiokuwa Waarabu, madhali wewe ni Muislamu, tunatakiwa tukuone kwamba miezi yetu ni ile 12 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikadiria tangu anaumba mbingu na ardhi kwamba mtaitumia miezi hii. Sasa katika swala zima hili la hijra linatufundisha mambo mengi sana. Kutokana na muda ni mfupi, tutataja mambo tu mawili matatu hivi. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra, yeye alikuwa physically, mentally. Sisi leo hatuwezi kufanya suna hii physically, mentally, hatuwezi. Hatujapata nafasi ya kuhama na Mtume kiwiliwili, kiakili, kuwa naye pamoja hatua kwa hatua, mguu kwa mguu, jicho kwa jicho, hatujapata nafasi hiyo. Lakini Waislamu, kuna jambo kubwa jingine ndani ya hijra, tunapata mafunzo ya kwamba kuyahama maasi. Kwa hivyo sisi leo kama kuna suna kubwa ambayo tunatakiwa tuifanyie kazi ni ile hijra ya kuyahama maasi, kama alivyosema Mtume, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi walmuhajir ma hajara ma naha Allah. Walmuhajir, yule mwenye kuhama, basi ni yule ambaye hajara ma naha Allah, anayahama yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuna ladha duniani, tulio wengi tuna ladha ambazo zinaitwa ladha dunia, ladha za dunia. Na hii dunia yote hii ni ladha nne tu basi. Ladha hii, dunia hii ina ladha nne tu. Wakatuambia wanachuoni, ladha ya kwanza wakatuambia at-ta'am, ni chakula. Misosi hii, watu leo wanahangaika mashariki magharibi, wanatafuta chakula. Kila mmoja hapa nyumbani kwake amehifadhi mahala hivi kwenye store aina kadhaa ya vyakula, ni ladha hiyo. Na ladha ya pili, ulama wakatuambia asharab, kinywaji. Kinywaji pia ni katika ladha ya dunia. Ladha ya tatu, ulama wakatuambia jimaa, tendo la ndoa. Na ladha ya mwisho wakasema an-naum, kulala. Mwanadamu akishapata chakula, mwanadamu akipata kinywaji, mwanadamu akipata tendo la ndoa, automatically huyu anapumzika. Na hii ndio dunia imemaliza. Sasa katika hijra tunatakiwa tuyahame maasi, tuangalie hizi ladha nne za dunia. Ladha zetu ni za halali, chakula tunapata cha halali, kinywaji cha halali, tendo la ndoa hili ni la halali, unapolala hapo ni pahalali. Tuzingatie ladha hizi nne na kuitizama kuhama maasi. Na kwa kuwa ni ladha nne, manake kila siku tunazifanyia kazi. Kama ladha nne hizi zote za kheri, thawabu nyingi tunazikusanya. Na kama ladha nne hizi Ndani yake zina maasi, maanake ni madhambi mengi mwanadamu anayakusanya. Hivyo Waislamu, nikuhusieni nami nihusie nafsi yangu katika kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu, tunatakiwa tuhakikishe tunayahama maasi kila wakati, kila dakika, ili Mwenyezi Mungu atupokee salama. Kila mmoja ajiulize, Dhulhijja hiyo inakwenda zake, nini ametengeneza, ameweka nini, ametanguliza nini katika akaunti isiyooza. Tazama sasa mbele, Muharram inaingia hii, umejipanga nini? Tumwombe Mwenyezi Mungu uingie huu mwezi wa Muharram hali ya kuwa sisi tuko salama, Waislamu wenzetu wamesalimika na maudhi ya ndimi zetu, Waislamu wenzetu wasalimike na maudhi ya mikono yetu, ikiwemo kuwadhulumu, kuwanyanyasa na kadhalika na kadhalika. Mwenyezi Mungu, kwa rehema zako na baraka zako, tupe baraka katika masiku yote, yawe ni kheri kwetu sisi na kizazi chetu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fasta'idhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Barakallahu li wa lakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Ud'u rabbakum tadarruan wa khushu'an.
Ndugu mtazamaji, endelea kusikiliza na kuangalia hutuba ya pili katika msikiti wa Jami Zinjibar. Jazakallahu khair, barakallahu fikum.
Nikuombe ndugu mtazamaji wa Salim Zanzibar Nuru Imani Yako kusubscribe, kulike na kucomment video zetu. Jazakallahu khair, barakallahu fikum.
Alhamdulillahi alhadi ila sabilir rashad, wassalatu wassalamu ala afadil amjad.
Endelea kuangalia kusikiliza hutuba ya Sheikh wetu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah. Waislamu, nikuhusieni tena katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama nami ninavyohusia nafsi yangu kufanya hivyo. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Hajj anasema, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, kwa hakika yoyote ambaye ataadhimisha mambo ya Mwenyezi Mungu, alama hizi ambazo zinaashiria uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, akatukuza maeneo hayo, ni katika uchamungu mkubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu ana nyumba zake, unaweza ukapita hivi ukaambiwa hadha baitullah, nyumba ya Mungu. Mmoja kati ya watu ambao hawaamini mambo haya ya dini, alipoona hii misikiti inaitwa buyutullah, nyumba za Mungu, basi akawa anapita msikitini humu anamtafuta Mungu. Pita anamkuta imamu, nasikia nyumba ya Mungu hii, yuko wapi huyu? Anapita msikiti wa kwanza, msikiti wa pili, msikiti wa tatu, akaambiwa hapana, ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia kazi zake. Mungu ana kazi amezifanya. Tizame mbingu alivyoiumba, kazi ya Allah hiyo. Ukiulizwa mbingu hii imetengenezwa wapi, utasema China au Amerika. Hapana, hiyo ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa Marekani, hawa wa China, hawa wanatengeneza tu visimu hivi, vigari gari hivi. Angalia kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, utajua uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yu'azzim sha'air Allah, mwenye kutukuza kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tizame nyumba ile ya pale Maka, tizama mbingu hizo Mungu alivyozijenga, jitizame wewe na mimi, tazama mtoto anapozaliwa anatoka wapi, kazi zake hizo zote hizo ni katika sha'air Allah. Waislamu tunatakiwa tutukuze sana uwepo wa masiku haya, hasa huu mwaka mpya wa Kiislamu.
ambao unaoingia. Miongoni mwa kuadhimisha na kutukuza mwaka huu mpya wa Kiislamu, kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake, lakini la pili ni kutayarisha makongamano mbalimbali kwa ajili ya kutoa darsa, mafunzo, kumsoma Mtume, kuiangalia tarehe ya Kiislamu, Mtume alikuwa vipi, tunakumbushana katika masala haya. Katika muktadha huo, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ikiwa ndio chombo kikuu ambacho kinaratibu mambo ya Kiislamu hapa nchini, kimekusudia kipekee kabisa kuadhimisha huu mwaka mpya wa Kiislamu kwa kuandaa wiki maalum ambayo inaitwa ni wiki ya maadhimisho kuelekea mwaka mpya wa Kiislamu, na kuna matukio mbalimbali ofisi imetayarisha, ikiwemo tukio la uchangiaji damu. Tukio hili tayari lilifanyika siku ya jana. Waislamu kadhaa kutoka mijini, mashamba, kike kiume, walichangia damu pale. Kuna ndugu zetu wengi wanahitaji damu, na Mungu anasema waman ahyaha, ambaye atahuisha nafsi ya Muislamu basi kana kwamba amehuisha watu wote. Na hii ndio support, ndio kusaidiana kwenyewe huku. Uislamu unataka kusaidiana. Kwa hivyo ofisi imetayarisha hilo tukio na jana limefanya kazi. Uislamu leo, Mwenyezi Mungu akijalia, kutakuwa kuna zafa maalum ambayo zafa hii itaanzia msikiti Mwembe Shauri na itamalizia pale Forodhani. Waislamu tunataka waje tuone sasa kuna nini Zanzibar. Zanzibar ni kwamba Uislamu wa Zanzibar wako katika shamra shamra ya kupokea mwaka wa Kiislamu. Wale wenzetu upande wa pili, unapoingia ule mwaka wao, nchi nzima inarindima. Sasa Waislamu mwaka wetu unaingia, tunajificha ficha. Jitoe huko ulipo, shirikiana na ofisi hii katika swala hili. Lakini siku ya Jumamosi Waislamu kutakuwa kuna ratiba maalum ya kuwatembelea wagonjwa, na Mtume amehimiza katika kuwatembelea wagonjwa mahospitalini huko majumbani, pamoja na kuombea dua. Mwenyezi Mungu awapoze wagonjwa wetu. Kuna maradhi, kuna watu wana maradhi ya siri, maradhi ya dhahiri. Mwenyezi Mungu ndio daktari mkuu. Ya Rabbi, tunakuomba tupoze maradhi yetu. Waislamu, Mwenyezi Mungu akijalia, siku ya Jumapili pia katika kuadhimisha kupokea mwaka mpya wa Kiislamu katika masjidi hii kama hivi tulivyo, tunatakiwa tuhudhurie. Kutakuwa kuna kongamano kubwa kabisa, kongamano ambalo ndani yake kuna wahadhiri mbalimbali watakuja kuweza kuielezea hii tarehe ya Kiislamu siku ya Jumapili insha Allah, na tunakusudia Waislamu wengi kutoka kila mahala watahudhuria katika msikiti huu. Jitahidi mwili wako uwepo kwenye masjidi hii tukufu, uje kuangalia tarehe ya Kiislamu, uje umsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akihama na matunda aliyotuachia sisi Waislamu, kwani yeye ni kudwa kama alivyosema kwenye Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Ni role model. Mtume alikuwa ni role model kwenye kila hatua. Kama wewe ni maskini, usome umaskini wa Mtume. Alipokuwa maskini alikuwa anaibia watu. Kama wewe labda ni tajiri, kuna kipindi Mtume alikuwa tajiri kweli kweli, usome wakati Mtume alikuwa tajiri. Kama wewe una mke mmoja, soma wakati Mtume ana mke mmoja alikuwa anaishi vipi. Kama una wake wengi, soma wakati huo Mtume alikuwa anaishi vipi. Kama wewe una cheo mahala hivi, soma cheo cha Mtume alikuwa anaishi vipi. Kwa hivyo Mtume ni role model kwenye kila hatua ya kila mmoja wetu. Tujeni kwa wingi Waislamu, tuhudhurie, tuone tarehe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia nini Waislamu wa zama hizi ambao alitutabiri. Allah tuendeshe uvivu, tuhudhurie katika shughuli hiyo. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وعن ستة الباقين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi، ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والفسوق والظلم والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والجدب والحرب والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن، من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة قنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. Ya Rabbi, kwa rehema zako na baraka zako tupoze maradhi. Tunaumwa sisi, tuna maradhi ya siri, maradhi ya dhahiri. Wewe ndio daktari mkuu ya Rabbul Alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.